Kumsema mtoto ni tiba. Kwanza maandiko mambati matakatifu yamesema kwamba mzazi usiache kumtandika mtoto likiboko. Sasa mimi tabia ya kutandika sina, lazima nakwambie ya kuume.
Exclusive interview na Mzee Mchele inaendelea part 2. Tofauti na maisha ya sanaa, ni kazi gani nyingine ambazo unazifanya ili kujiingizia kipato?
Kiukweli kwa elimu ambayo mimi nilisoma ilikuwa ni elimu ya ufundi wa magari, makenika wa magari, na nilikuwa full makenika kwa sababu ni dereva na fundi.
Ndio.
Sio fundi tu, bali fundi ambaye analielewa vizuri gari. Lakini kutokana sasa na kwamba nilienda naendelea kutamani vitu vingine, nikaingia kwenye umeme, nafanya industry na domestic katika mazingira ya utengenezaji wa vifaa vya umeme vyote. Katika uwekaji wa umeme maeneo yote ya majengo ama viwanda, lakini katika utengenezaji wa mitambo ya kiviwanda na vya majumbani.
Ndio.
Kwa hiyo pia ni kazi ambazo huwa nazifanya na sina shaka nazo.
Na ilikuwaje sasa mpaka ukaianza safari hii ya sanaa kwa ujumla? Yaani mpaka ukajikuta tayari upo huku, ni kwamba ilikuwa ni ndoto ya tangu utotoni au ulikuja kukutana nayo tu kwenye safari ya kuishi?
Kiukweli hii ilikuja kama vumbi tu kuingia jichoni. Nilijikuta tu kila ninachokifanya watu wanakifurahia. Kila ninachokifanya, mbona wewe kama mchekeshaji hivi? Mbona wewe kama mtu fulani hivi? Kwa hiyo ile ikawa inakuwa ndani yangu. Kwa hiyo inakuwa ndani yangu mpaka mwisho wa siku nikasema kazi zingine zote zikae pembeni, kwanza niifanye hii. Baadaye nikaigundua kwamba imo, na kutokana na kwamba huwa tunapata semina mbalimbali zinazotusaidia kupitia vyuo vyetu vya sanaa. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo nikaifanya kuwa sehemu pia ya maisha yangu.
Na status yako kielimu iko vipi?
Kielimu kiukweli mimi nina elimu ya chuo. Nina elimu ya chuo. Nimefanikiwa kupata elimu yangu Ujerumani. Kwa watu wa kampuni moja ilikuwa inaitwa nani, inaitwa Mobisol UK Limited. Kutokana na hiyo habari ya umeme niliyokueleza, walivyokuja hapa Tanzania, mimi ni miongoni mwa watu tuliojitokeza wa kwanza kwenda kwao. Kwa hiyo nilipata elimu ya chuo kupitia wao na nikaipata hiyo nafasi ya Ujerumani. Nashukuru Mungu ikanilinda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni elimu yangu ya kwanza ambayo najivunia kwa sababu ilinifanya nivuke nje ya nchi.
Ndio. Na hivi jina la Mzee Mchele lilitokana na nini labda? Kwa sababu ndio jina ambalo watu wengi wamekuwa wakikuita Mzee Mchele, Mzee Mchele, limetokana na nini?
Hili jina bwana ni jina ambalo nalisema, hili jina nilipewa na ndugu yangu anaitwa Kafuku Kahurananga ambaye ndio Brother K wa kwanza.
Ndio.
Aliyekuwa Star TV Futui. Kutokana na kuigiza barabara Kisukuma, alisema sasa jina unajua linalokufaa wewe angalau ni Mchele. Lakini ile Mchele pia yeye alikuwa akija katika ofisi zangu za matengenezo ya vifaa vya ufundi. Kwa wakati ule kukawa na zile antena zetu, tulikuwa tunapata video katika hali ya analog.
Naam.
Sasa kuna wakati mnatafuta kwa antena kupata channel hapo, nasema hapo ni mchele mchele, Hapo hapo, unaona?
Hapo mchele mchele.
Sasa naye akasema bwana, kwa sababu Wasukuma wanatumia hili jina la mchele, ile mchele mchele ya kwenye ofisi yako inakufaa zaidi. Kwa hiyo likawa jina langu moja kwa moja hadi sasa.
Halikukuathiri tangu mwanzo?
Halikuniathiri. Japo nilipokwenda Dar es Salaam nilikuta wanalitumia kwa maana nyingine. Na wakanishauri. Hata wakati nafanya filamu na Nani Maufundi. Maufundi akaniambia hapana, usitumie huku hilo jina la Mchele Mchele huku, maana yake ni mbaya. Nikamweleza mimi hilo ndio jina langu. Yeye katika zile filamu nilizofanya naye alikuwa ananiita Mr. Miyagi. Lakini Mchele Mchele ni jina ambalo mimi sikulikataa, kwa hiyo liliendelea kupeta tu na mimi sikulionea aibu. Na hatimaye hata wao wakalizoea. Badala ya Miyagi wananiita Mchele sana, wengi wananiita Mchele Dar es Salaam. Mr. Miyagi labda wakiona hiyo filamu, lakini Mchele Mchele ndo jina langu na ndo jina halisi ambalo nasema ni la sanaa.
Na majina yako kamili ni nani?
Jina yangu kamili niliyopewa na wazazi wangu mimi naitwa Robinson Murimi Samson. Mbali na hiyo mzee Mchele mwana kidondo filo mwizukuru pala papu wa kumwacha mbandino.
Kweli. Lugha sasa hiyo.
Hiyo ni Kisukuma. Yaani inataja ubini wa hiyo mchele.
Ndio. Okay.
Yaani Mchele ni jina langu. Mwana kidondo filo, kuna madudu fulani yanapatikana kwenye mahindi.
Mahindi
Wakati mahindi yamekaushwa shambani, yakikauka yanakaa, yale madudu yanakaa ndani ya gamba la hindi, yanakuwa na tumbo kubwa sana.
Nayapata.
Ndio kidondofilo, yani ndio baba yangu. Mwizo koroba lapa hapo, yani kipepeo. Yani mimi ni mjukuu wa kipepeo. Wa kumwachamba ndino ni yule kilamba mwiko yule. Kwa hiyo kilamba mwiko ndio jina la babu yangu mzaa babu.
Okay. Kwa hiyo unaishi nayo majina yote.
Yote haya majina naishi nayo sasa. Yale nikiweka kama tambo kwa ndugu zangu Wasukuma, wanayaaminia zaidi.
Naam. Na kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi let's say, umekuwa ni msanii ambaye umefanya kazi nyingi, umefanya kazi kubwa sana. Vipi kuna hizi audition ambao wasanii wanazitangaza na producers kwamba kuna audition wanatafuta wasanii. Umewahi kushiriki baadhi au ni huwa wanakupigia simu tu, mzee njoo location tunataka kufanya kazi nawe?
Kwa hapa Mwanza wengi hawaniiti kwenye audition hizo. Lakini kwa Dar es Salaam hata nikionekana kusimama tu huwa wanatuma tu mtu yule mzee muite. Naitwa na kwenda jopo, wanasema mzee wewe hupaswi kusimama pale. Tunajua uwezo wako. Karibu tu kae hapa. Basi baadaye wataniambia bwana, nafasi yako utashiriki ni nafasi fulani. Hivyo
bila kufanya audition. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, namzungumzia Issa Rito, aliwahi kusema kwamba kwenye audition, moja kati ya audition ambayo aliwahi kufanya, alisema kwamba alikuwa amefanya vizuri sana na majaji wakamwambia umefanya vizuri lakini huna nafasi kwa sababu una sura mbaya, wewe ni mweusi. Hii iliwahi kutokea kwako labda hata kwa bahati mbaya kwamba ukakataliwa kwenye audition kwa sababu za kimuonekano?
Nafikiri majaji wale pia hawakuwa sahihi kwa sababu filamu ndio huwa inamtaka mtu kwamba ni mtu gani sasa anakaa hapa. Filamu inaweza ikamtaka mtu yoyote, na wala filamu haiangalii uzuri wa sura. Filamu inasema tunamtaka jambazi. Hauwezi ukamleta jamaa ambaye si nisemeje, yaani brother man fulani ambaye ni Mario ukamweka pale akaonekana ni haiwezekani.
Hapana.
Ni lazima mlete mtu ambaye kidogo ukimtizama hata wewe mwenyewe unatambua kwamba kweli huyu ni mwanaume mwenye sura ya kiume.
Naam.
Na hakuna mwanaume mbaya, hakuna mwanamke pia mbaya. Sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo filamu ikimtambua mtu moja kwa moja huwa akapita. Na mnaweza mkaleta hata 100, lakini mkaambiwa hapa hatujaona bado mtu ambaye anahitajika hapa kwenye filamu. Lazima tumpate mtu fulani hivi asiyecheka, lazima apatikane huyo asiyecheka kabisa kabisa, ambaye sura yake wakati wote yenyewe haina tabasamu hata kidogo. Ni lazima apatikane huyo mtu wa namna hiyo.
Na kwa upande wako sasa, hichi kitu hakijawahi kutokea labda ukakataliwa kwenye audition kwa sababu za kimuonekano?
Ukweli haijawahi kunitokea kama jinsi nilivyokueleza. Ninapofika Dar es Salaam naambiwaga, mzee, tuna nafasi yako. Kwa kuwa sijawahi kujipanga na nikaona madhara hayo siwezi nikasema kwamba iliwahi kunitokea. Lakini pia Mwanza ninaikumbuka audition moja ambayo tuliambiwa ni lazima twende tukafanye mazoezi. Yaani tumechaguliwa sisi wote tuliofika, tuliambiwa hivyo, tumechaguliwa sisi wote tuliofika, lakini lazima tushiriki kwenye mazoezi ya viungo kabla ya kukabidhiwa script. Lakini sasa mimi nikaomba ruksa kwamba bwana, sisi wasanii ni watu ambao tuna maisha mbadala ya sanaa, kwamba tuna kazi zetu, na mimi ni miongoni mwa hao watu wenye kazi, tumeajiriwa.
Naam.
Kwa hiyo kwa huu muda ambao mnanitaka mimi niwe nafika kwenye mazoezi, sitaupata huo muda. Kama mtaona nastahili, nileteni script, kwa sababu script ndio inayoniongoza mimi, sio mazoezi. Tunaweza kufanya vizuri katika mazoezi japo ni muhimu, lakini baadaye katika filamu kama director ni mbaya tukavuruga.
Tukavuruga.
Ehe. Kwa hiyo nikawaambia mimi naombeni nipatie script, mimi nitafanya vizuri katika script yenu. Kwa hiyo huwa inatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho kilinitokea.
Wewe ni baba wa familia sasa.
Ndio.
Watoto wako wanaichukulia vipi kazi yako?
Niseme kwamba pamoja na wanangu, lakini sijawahi kuzoeleka hata mtaani kwangu. Mimi bado huwa ni mgeni kwa kila kazi yoyote wanayokuja kuiona mtaani kwangu, huwa ni mtani. Wananichukulia kama mtani. Watoto wangu pia wananichukulia kama mtani. Yaani ni baba ambaye kiujumla niseme kwamba siwezi kuwafanya watoto kunizoea. Kwa sababu wakitazama filamu utakuta wanacheka sana.
Naam.
Kama hizi ambazo ni za comedy, wanacheka sana. Kwa hiyo kuna wakati kweli wanaweza wakanichukulia kama baba, lakini kuna wakati sasa kwa kuwa mikanda hii ipo na wanatizama, bado wanatoka katika hiyo hali ya ubaba, wananichukulia kama rafiki. Ndio.
Na kwa hapa Bongo tumezoea kuona wasanii wengi sana wakiwa wana majina, kuna makampuni ambayo yanajitokeza kwa ajili ya kuwapa ubalozi, wa manage, watangaze kazi zao. Vipi kwa upande wako, hujawahi kupata shavu lolote la kuwa balozi wa kampuni yoyote?
Mimi hata sasa hapa nilipo ni balozi wa kampuni kubwa sana ambayo iko Shinyanga, inatengeneza vinywaji. Wana Jambo.
Jambo na
Ni balozi wa product zake mbalimbali. Mimi na Brother K na baadhi ya wasanii wengine tumechaguliwa kuwa mabalozi wa product za nani Jambo.
Za Jambo.
Ndio.
Naam, mimi niseme asante sana kwa muda wako, lakini pia kama kuna chochote ambacho unaweza ukashare na watu ambao wanakutazama itakuwa ni bora zaidi.
Oh, nashukuru sana. Kwanza nishukuru kwa wote ambao wamenitizama. Na naomba tu niwashirikishe jambo la kwanza kuhusu sanaa.
Naam.
Sanaa imekuwa na sanaa ni ajira. Kiukweli sanaa sasa inaonyesha kuajiri vijana wetu wengi sana na inafanya vizuri kuingiza kipato kwenye nchi yetu. Kama mtoto ana kipaji, wasione kama kapotea. Wamruhusu mtoto aonyeshe kipaji chake. Na tunaona hii wanaijali sana watu wa shule za English medium.
No.
Sasa niombe kwamba isiwe huko tu, bali hata shule zetu za kawaida naona kama vile kidogo kwenye michezo zimepoteza sana sanaa. Hasa sanaa ya maigizo. Niombe tu kwamba walimu wafufue sanaa. Lakini kingine ambacho nijaribu kushare nao
Ndio.
wanaonitazama, wazazi tujaribu kutoa elimu sahihi kwa mtoto. Nikupe kisa kimoja ndugu mtangazaji.
Naam.
Ni kifupi tu. Sitakwenda sana ili kusudi niweze kuokoa muda.
Ndio.
Kisa hiki kilikuwa ni cha baba na baba. Alitoka kuoga na akawa amevaa taulo yake kama kawaida.
Sasa kaja kwenye sofa kakaa na taulo yake akijipakapaka mafuta na nini, lakini kumbe bahati mbaya kaa vibaya. Mtoto kaona alichoona. Na alipouliza, kwa sababu watoto huwa ni watafiti, wanataka kufahamu vitu. Kauliza, baba, hicho ni nini? Baba akamjibu, ni heshima mwanangu. Mtoto akaenda akiamini alichoona ni heshima.
Ni heshima.
Basi siku ya siku baba ameshasahau, kaja na wageni nyumbani. Wageni wakaingia nyumbani. Baba anamuuliza Juma, kwa nini uonyeshe heshima wa wageni? Cha ajabu Juma alichokifanya, akavua kaptura akaonyesha heshima. Kwa hiyo tusidharau kwamba huyu ni mtoto. Unapomfundisha mtoto hakikisha kwamba unampa elimu sahihi.
Sahihi, naam.
Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa kisa chako mzee wangu.
Asante sana.
Hujaniambia wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ndio.
Mimi ni Mkristo. Ila ninaamini kwamba sisi wote tunamwamini Mungu.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo sasa niseme mimi hata kesho nikisilimu bado msininyoshe vidole, kwa sababu roho yangu itanituma kusilimu.
Ndio.
Asante.
Mimi niseme asante sana kwa muda wako, imekuwa happy sana, imekuwa furaha sana kuwa na wewe. Imekuwa ni jambo fulani hivi ambalo ni la kihistoria kukupokea kwa mara ya kwanza kwa mkoa wetu wa Kigoma. Lakini pia niombe kwamba isiwe mwisho kuja kututembelea Kigoma.
Asante sana.
Asante.
Lakini niwaambie tu watazamaji kwamba kwa kweli Kigoma ni wachangamfu. Kigoma ni wachangamfu, nimepokelewa kwa furaha sana. Asante sana.
Mimi niseme asante sana kwa muda wako, kwa wewe ambaye tulikuwa na wewe kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Mimi naitwa Official Roycan _255. Naamini umeenjoy, tumepiga mastori kibao sana, naamini umemfahamu kwa machache angalau mzee wetu ambaye tumekuwa naye leo anaitwa Mzee Mchele. Amekwambia yeye ni nani, elimu yake na kila kitu, mpaka ameamua kujikita kwenye sanaa hii ambao mpaka leo ameamua kushikilia bango na ameamua kutembea nayo, anasema atakufa nayo. Niseme asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu. Tumempata balozi mpya ambaye ni Mzee Mchele. Tutakuwa naye kuanzia sasa mpaka pale ambapo Mungu atasema inatosha. Tukutane next time. Ciao.
Asante. Kigoma nipo, nitakuja tena.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Kigoma.
Haya.